Karibu Care Home Family, tunawapenda.
Kwa majina naitwa Latifa Brahmani Hamisi, ndo manager wa Care Home for Children Organization na Delamina Microfinance.
My name is Latifa Hamisi. I'm the manager of this organization of Care Home for Children.
Nimefurahi kwanza, nimefurahi sana sana kuwaona hapa. Sikutegemea kama mtafika toka tunavyochati pale.
I'm so happy to meet you today. I did not expect this.
Lengo letu kuu kukutana leo hapa kwenye hichi kikao chetu kifupi
Our aim to meet here in this short meeting
ni kwa ajili ya Care Home for Children Organization, jinsi gani tutaikuza na jinsi gani tutaiendeleza na jinsi gani tutatoa huduma kwenye jamii ya watoto wanaopitia changamoto mbalimbali na wasiojiweza katika maisha yao.
The aim of meeting with you here is to discuss on how we can build our organization and provide services to the community.
Yeah. Lakini pia bila kusahau lengo letu ni kuu kwa sababu hapa tuko watu mbalimbali na kila mtu ana mawazo yake. Kwa sisi peke yetu ndio tunajua, lakini tukiwa hivi kama familia, kila mtu anakuja na wazo lake, tunaweza kuikuza taasisi yetu, na kila mtu anapokuja kutoa wazo labda tufanye kitu fulani ili taasisi yetu ikue. Sasa ndo tunakuja tunakuza taasisi vizuri, mambo yanazidi kuwa vizuri, tunaigusa jamii ya watoto, tunawapa tabasamu watoto. Yaani hilo ndio lilikuwa lengo letu zaidi kubwa la kukutana siku ya leo, lakini pia bila ya hivyo ni kujuana jamani, tujuane, ina maana sisi tushakuwa familia.
As we know, everybody here has his or her own opinion, ideas. So the aim of meeting here together is to everybody to expose and come with an opinion what to do to the children and what services and how to provide them.
Lakini pia na kujuana, lakini pia tusiogopane na tuwe tunaambiana ukweli. Ukweli ndio kila kitu, na tuwe tunaelekezana na kurekebishana. Mimi nadhani kitu hicho ni kama muhimu.
But also everyone to know another and so that no one can fear another and everyone can communicate with us.
Na pia kujua ofisi mahali ilipo. Ofisi yetu ya kwanza iko hapa, lakini kuna nyingine iko Mwanagati njia ya Buza. Tunavyozidi kukutana hivi, tutazidi kujua ofisi zetu zote mahali zilipo. Lakini pia sitaki kumaliza maneno mengi kwa sababu ndio kwanza nimekuja kama kufungua. Lazima tutakaa hapa mezani na kujadili tunafanyaje, na hapo sasa ndo nitazidi kuwajuza wapi tena tunapatikana hivyo yani.
We have different offices. Our first office is located here. Another one is found Mwanagati. So we are going to discuss on how and arrange different things and how we can manage them.
Karibuni sana jamani, tunawapenda sana. Leo ndo siku yetu ya kujuana jamani, tuwe tu na amani, tufurahi, hapa ni nyumbani.
You are mostly welcome. This is the day that we need to know each other, just be free.
Kwa majina naitwa Daudi Josephat Sausi, ni mkazi wa Dar es Salaam, Ilala Ukonga. Nipo hapa kama volunteer.
My name is Daudi. I come from Ukonga, Dar es Salaam. I'm here as a volunteer.
Na pia nimefurahi sana kuwa mmoja wa memba katika taasisi hii.
But also I'm so glad to be a member in this organization.
Kwa majina naitwa Elibariki Masanja Rafael, ni volunteer katika taasisi hii, natokea Ifakara, Morogoro. Nafarijika lakini pia nafurahi kuwa pamoja nanyi katika taasisi hii. Asanteni sana.
My name is Elia Elibariki Raphael.
Elibariki.
I'm also a volunteer in this organization. I'm so glad to join with this organization. I'm coming from Ifakara, Morogoro.
Kwa majina naitwa Edward Julius Aga. Mimi pia ni volunteer katika hii taasisi ya Care Home for the Children. Kwa hapa Dar es Salaam ninakaa Ukonga, wanaita Kivule. Nimefurahi sana kukutana nanyi.
Name.
Edward.
Edward?
Edward Julius.
Okay, my name is Edward Julius. I'm also a member in this organization as a volunteer. I'm coming from Ukonga Kivule.
Yeah.
Jina naitwa Hassani Peter, ni volunteer kutoka mkoa wa Iringa, lakini pia ni kiongozi wa volunteers.
My name is Hassani Peter. My name is Hassani Peter. I'm also a volunteer in this organization, but not also that, I'm ahead of all volunteers. I'm coming from Iringa region.
Kwa jina naitwa Lennox Petro Kijangwa, ni volunteer katika taasisi ya Care Home for Children Organization. Ni natokea Dar es Salaam, Mbezi Luis.
My name is
My name is Lennox Petro Kijangwa.
My name is Lennox Petro Kijangwa. I'm also a volunteer in this organization. I'm coming from Mbezi Luis.
Kwa majina naitwa Happy Daudi, ni volunteer kutoka Dar es Salaam, Mbezi Msumi. Nimefurahi sana kuwa memba wa hii taasisi.
My name is Happiness Daudi. I'm also a volunteer in this organization. I'm coming from Mbezi
Luis.
Mbezi Luis.
Msumi.
I'm so glad to be with you in this organization.
Kwa majina naitwa Sarafina Gama, nimetokea Dodoma. Pia ni volunteer katika timu hii. Nashukuru kujoin na nyie. Mungu awabariki.
Hello everyone, my name is Sarafina Ghana Gamna. I'm also a volunteer in this organization. I'm so glad to have you. I'm from Dodoma.
Habari, kwa majina naitwa Juliana Charles. Pia mi ni volunteer katika Care Home for Children Organization. Nimetokea Mwanza, nimefarijika sana kukutana na nyie wote.
Hello, my name is Juliana Charles. I'm also a volunteer in this organization. I'm so glad to join with you in this organization. I'm from Mwanza.
Habari za asubuhi. Uko salama? Mimi naitwa Mayongela Mange, na kwa sababu ya jina langu ni refu sana huwa napenda kutumia Mange. Mimi natokea Mwanza, mimi pia ni mtu wa kujitolea wa hii taasisi ya Care Home for Children Organization. Nimefurahi sana kuwa miongoni mwa familia. Nashukuru pia kwa upendo na namna ambavyo mmenipokea. Mungu awabariki sana.
Good morning. My name is Mange. I'm from Mwanza. I'm also a volunteer in this organization. I'm so glad to join this organization, but I'm glad also for your love and our cooperation which you showed me. Thank you very much. My name is Rehema Mesha Kimla. I'm also a volunteer in this organization. I'm living in Dar es Salaam, but area called Kivule. I'm so glad to know you all, and I'm happy to be in this organization.
Nipo hapa kuwaelezea kuhusu Delamina Microfinance na mchango wake kwa Care Home for Children Organization. Sisi tunahusika na utoaji mikopo kwa wafanyabiashara, wajasiriamali pamoja na watu binafsi. Pia tuliongeza section ambayo tulikuwa tunatoa mikopo kwa wanafunzi ambao wamekwama ada kuendelea na masomo yao. Sisi kama Delamina Microfinance tunashirikiana vyema na Care Home for Children Organization.
Jamani, bila kusahau sisi tuna tawi jingine Netherlands nje, na yani kule tunavyoshughulika sisi hivi na kule hivyo hivyo.
Napo wanashughulikia masuala haya ya watoto. Sasa yule mnayesema dada, yule ndio mkurugenzi wetu. Yule pale ni mkurugenzi wetu, yaani ndio mkurugenzi wa hizi vitu vyote. Anaitwa Madam Rosmina Ali Saidi, na ndio yeye pia ametuwezesha leo kufika hapa. Lakini mkaa mkijua kwenye kuandika hata hizo proposals sijui nini, jueni kwamba sisi tuna branch nyingine Netherlands huko nje. Nikusahau
I have forgotten something. We have another branch in Netherlands. In there is Madam Rosmina Ali.
Saidi.
Rosmina Ali Said. So we should remember, even in writing our proposals, we should remember that we have another branch there in Netherlands.
Hapa najua kabisa ni vita mula, kila mtu anaangalia yeye rangi yake. Kwa hapo mseme mimi sitaki kuendelea, maana kwenye grupu tu niliona ilikuwa ni vita, wengine blue, wengine nyeupe. Sasa hapa sijui nifanyeje. Sisi ziko ngapi ngapi? Tunachanganya. Kwa mama anataka blue? Unataka blue? Haya sasa. Unaona? Mambo kwa usawa. Wamama wawili wamepatikana hapa.
Gender equity and equality.
Nataka blue. Wengine blue.
Gender equity and equality.
Baba wa blue.
Mimi naomba sijui unipe wa mwisho.
Eh? Au nyeupe? Wa mwisho.
Yoyote tu, yoyote tu, haina shida. Mimi yoyote.
Haya. Kaka yetu? Na wewe?
Anameshusha na jezi yake pale.
Madam wewe? Nyeupe.
Kaka wachafu.
Haya. Blaza pale ule yule safi.
Wapiga mvua.
Yaani nyeupe itakupendeza hiyo ikipita pale Ukonga pale. Mapolisi wote wanakupa saluti.
Hatari sana.
Mama shauri yako.
Kamata. Namuita njoo. Eh. Picha tayari. Ah, Filibeti uniambie mimi naganda macho.
Habarini za mchana.
Good afternoon.
Kwa majina yangu naitwa Hassani Peter,
My name is Hassani Peter.
ni kiongozi wa volunteers wote.
I'm the leader of all volunteers.
Niko hapa kwa ajili ya kutoa shukrani zangu kwa ofisi kwa niaba ya volunteers
I'm here to say thanks to the office
kwa moyo wenu wa kujitoa kwa ajili ya kutuhudumia volunteers na kutupokea hapa ofisini,
for your good heart of welcoming us all volunteers in this office,
lakini pia kwa ajili ya kutupa mafunzo ambayo yatakwenda kutusaidia katika utendaji wetu.
but also by giving us training which will help us in our activities,
Yale yote ambayo mmetufundisha tunawaahidi ya kwamba tutakwenda kuyatendea kazi.
in which all you have taught us, we are promising you that we are going to do it.
Lakini pia niwashukuru volunteers wote ambao wametoka maeneo mbalimbali katika nchi hii
But also I would like to thank all volunteers from different places
kwa kuweza kujumuika na kuweza kuutoa muda wenu wa thamani na kufika mahali hapa.
for joining with us at this day of today.
Mungu awabariki sana, Mungu atawalipa, msizimie moyo katika kazi hii.
God bless you. God will bless you. And never, never give up in just doing this work.
Asanteni.
Hello, naitwa Ibariki Masanja kutoka Morogoro.
Hello, I'm Elibariki Masanja from Morogoro.
Ni miongoni mwa volunteer kutoka katika taasisi ya Care Home for Children Organization,
I'm among of volunteers from Care Home for Children Organization.
taasisi mahususi inayolenga kusaidia vijana, watoto wenye rika chini ya miaka 18.
It's an organization which deals with helping children, adults, and And youth.
Lengo kubwa la taasisi hii ni kusaidia jamii kuhusiana na masuala mbalimbali ya kijamii, hasa masuala ya afya na changamoto mbalimbali zinazokumba watoto na vijana chini ya miaka 18.
The main aim of organization is to help children in things like healthy problems and others.
Tunawakaribisha wadau mbalimbali kujumuika pamoja nasi kusapoti, kuchangia na kushiriki katika programu mbalimbali katika taasisi yetu hii ya Care Home for Children Organization.
We invite all people in contribution and in different programs.
Hello, habari.
Hello.
Kwa majina ninaitwa Edward Julius Haga.
My name is Edward Julius Haga.
Mimi ni mwanafamilia katika familia ya Care Home for the Children.
I'm a family member from Care Home for Children Organization.
Ninatokea katika mkoa wa Dar es Salaam.
I'm from Dar es Salaam.
Mawasiliano yangu ya simu ni kama ifuatavyo:
My phone numbers are
0654
0765
52 77 79.
52 77 79.
Karibu sana tuihudumie jamii na kuleta mabadiliko yaliyo chanya.
You are most welcome to serve the community and bring changes.
Asante sana.
Thank you.
Hello, habari.
Hello, how are you?
Kwa majina naitwa Daudi Josephat Sausi,
My name is Daudi Josephat Sauti.
Natokea Ukonga, Dar es Salaam.
I'm from Ukonga, Dar es Salaam.
Ni miongoni mwa memba wa Care Home for Children Organization.
I'm among the members of Care Home for Children Organization.
Ni organization iliyojikita kutoa misaada kwa mahitaji mbalimbali ya jamii.
Is an organization which deals with providing needs,
Hususan imejikita kwa watoto wenye changamoto mbalimbali,
mostly based in children who have different difficulties,
kwa sababu watoto ni taifa la kesho.
Because children are the
Kumtunza mtoto,
to care children,
kumtunza mtoto
to care children,
matokeo kupata taifa lenye ustawi chanya.
It brings impacts of a good nation.
Kwa hiyo kwa pamoja tuungane
Our togetherness will bring changes
kuhakikisha tunawalea watoto wetu katika maadili
to ensure that children are grown up with good manners
na kupata jamii na mtazamo chanya.
And they get a good society.
Kwa hiyo karibuni tuwahudumie, karibuni sana wadau mbalimbali,
You are most welcome to serve the society.
Tuungane pamoja
We join together.
katika safari hii.
Habari, kwa majina naitwa Rehema Meshak
Hello, my name is Regina Mesha.
And nimetokea Dar es Salaam.
I'm coming from Dar es Salaam.
Mimi ni mmoja wa volunteers katika taasisi ya Care Home for Children.
I'm among the volunteers from Care Home for Children Organization.
Nawapenda.
I love you guys.
Karibuni sana.
You're welcome.
Habari, kwa majina naitwa Latifa Abdurahmani Hamisi, ni meneja kutokea Care Home for Children Organization. Niko hapa kutoa shukrani za dhati kwa volunteer wote walioweza kujitokeza siku ya leo tarehe 29 mwezi wa 11 2025 katika ofisi yetu ya Segerea kwa ajili ya kuja kujuana na kwa ajili ya kuja kuchukua vifaa vyao vya kutendea kazi na kwa ajili ya kusaini mikataba yetu ili tuweze kufanya kazi rasmi. Nawashukuru sana na niwapongeze, maana haikuwa rahisi. Wengine wametoka sehemu mbalimbali, wengine walikuwa ndani ya Dar es Salaam na wengine walikuwa nje ya Dar es Salaam. Tunashukuru Mungu wameweza kufika.
Na pia tunashukuru Mungu kwa kumwezesha mkurugenzi wetu Rosemina Ali Saidi kutuwezesha kwa wafanyakazi kupata vifaa vya kutendea kazi, na pia kwa volunteer wameweza kupata mabegi, notebook, mashati, wameweza kusaini mikataba, tumeweza kupata chakula kwa pamoja, tumefurahi, tumeweza kupata keki kwa pamoja. Tunashukuru sana, Mungu awabariki sana, karibuni sana, tunawapenda.
Karibu Care Home Family, tunawapenda.